My name is Chira. I'm BRIAN CHIRA. Na kama wewe si pesa huwezi nipea stress.
Okay.
Ama niaje babe? Tap tap your screens. Tap tap.
Sisi msemo nafanya Chira, what's the problem?
Nothing.
Sio kwa gari hivyo mwenda hivyo. Nataka kutoka. Ishia hivyo. Bro, wacha hizo vitu tunafanya hapa. Toka. Nataka kutoka. Tafuta pesa Chira, acha mambo mengi.
Okay.
Toka hivyo, toka hivyo, enda.
Kai aki siko na ubaya.
Ah, zi ishia. Wewe kaa kati hiyo fala.
Siko na ubaya.
Enda hivyo.
Siko na ubaya.
Hi ladies and gentlemen, yes. Guys, kuna vitu mingi sana zenye nyinyi hamjui about BRIAN CHIRA
Chira sasa, Chira ananitaka lakini mimi sasa mboro yangu inacheza international. Unaona? Sasa yani ninacheza away. Ah, hatuchezi home tena, home si safe.
Sio.
Tunacheza.
Nakupea miezi 4.
Zenye hata shosho ya BRIAN CHIRA hajui. BRIAN CHIRA first of all alikuwa anatumia Pampers before atuache. BRIAN CHIRA alikuwa anauzwa na marafiki wake, anauziwa wanaume. You remember very well. Kuna video yenye BRIAN CHIRA alifanya akisema ati yeye ni ana worship devil worshipper.
Aki me, I'm a demon. Aki wala, I worship the devil. For real, I worship the devil.
Listen and listen very carefully. BRIAN CHIRA should I tell you this? Unajua the world will know the truth. Hata kama the truth will be hidden for how long, it will definitely come true. And mtaibika. Let me tell you something, mtaibika. For sure mtaibika. Mtaibika sana. Afadhali mwambie watu ukweli saa hii, hiyo kitu iishe, kuliko kushinda mkifunika. Na guys, hata mjui ni nani mwenye alileak video za BRIAN CHIRA kutoka kwa mochari. Amjui ni kwa nini alizileak na amjui ni kwa nini alitumia huyo mtu ndio huyo mtu akaziweka kwa Telegram. Alafu mko hapa mkidanganyishia watu wenye hata mnashuku sio hao. And this is how BRIAN CHIRA was killed. Imagine guys, huyu mwanaume hakuwa anataka kunini kuingia mavitu za cult ama nini, lakini situation nani BRIAN CHIRA aliingizwa kwa hizi macult kama hajui na kama hataki, akaingizwa sawa juu for the sake of the grandma and the kids, the cousins. Kumbuka kwamba kwa kina BRIAN CHIRA mwenye alikuwa breadwinner alikuwa anti yake, na anti yake akapasi, so wakabaki shosh na hawa cousins wawili. Sasa ikakuwa BRIAN CHIRA yeye ndio breadwinner wa hiyo familia. BRIAN CHIRA alikuwa anasomea Kabarak University. Universities hazilipangu shilingi 2. Aya, wale makazin walikuwa wanaenda shule. BRIAN CHIRA, he must take care of that grandma. Hata alikuwa na arrears ya 100 and 110,000 Kenyan shillings. Baba T, if I'm lying, come and tell the world I'm lying. So, BRIAN CHIRA aliintroduciwa kwa sababu naona watu wakiuliza, oh, kwani BRIAN CHIRA alikuwa wa wanaume tu wanaume? Hapana, alikuwa forced na alikuwa anaenda kuuzwa na rafiki yake Malindi, Mombasa, Kilifi, Mtwapa, ndio apate pesa ya fees, ya cousins, ya grandma kadhalika. So after rafiki wake kumfanya hivyo, ni rafiki tu mmoja mwenye alikuwa anamuuza, the best friend mwenye alikuwa anamuuza.
Day alikuwa anamuuza, alikuwa anampeleka kuuza Chira kwa hao matajiri wa Mombasa. Hakuna holiday alikuwa anaenda, I'm telling you the truth. Walikuwa wanaenda kuuza Chira. Sasa alisema Si Chesoni alisema kuna watu walienda Mombasa wakachukua Chira wakaenda kwa bao, alafu wakaanza kumpiga mpaka wakamrekoda marafiki wake. Hawa marafiki wake hawa. His friends betrayed him. And I want to say it true today. His friends betrayed Chira. Walimbetray to the worst. If I had such friends, to hell with them.
Aya, alafu kitu ingine guys, Chira alikuwa anataka kutoboa siri, akakuwa akitoboa siri. Kama mnakumbuka hiyo siku aliendanga live akisema I'm a devil worshipper, I worship the devil. Hao watu wakaona Brian Chira atakuja kutoboa siri kwamba tulimuingiza kwa hizi macult. Mkuwe very careful, unaweza kuwa na rafiki akuingiza kwa cult na kumbe we hujui. So since Brian Chira I want you to listen to me na mtajua ukweli. Since Brian Chira alipenda grandma wake, alipenda wale makazin, even the grandpa mwenye grandfather mwenye alimdeny, alimpenda mpaka kuna maombi Chira amefanya akiwaombea wote live. Since Chira hakuwa anataka huyu shush akufe aache wale watoto wa cousins, Chira had to sacrifice for the sake of grandma na the cousins. Na nataka niwaambie kitu, wakati ambao kulikuwa na mazishi, kulikuwa na tent ya familia, familia walikaa na TikTokers, kulikuwa na tent ingine na tent ingine. Lakini wacha nisiwaambie hii. Wacha nisiwaambie hii maana. So guys, Chira alikataliwa na babu yake kwa sababu babu yake alisema hataki uchafu kwa background yake ya wanaume tu wanaume. Lakini Chira hakukuwa wa wanaume tu wanaume. Chira alikuwa na dem.
Na hilo linapita. Mungu yuko upande wako. Na hilo
Chira alikuwa na demu wake. Ni shida na situation yenye ilimfanya akaingia kwa hii mlengo, na ni marafiki wenye walimuingiza huku. I wish kama Chira angekuja Nairobi, Chira sahi angekuwa very far. Lakini akakuja Nairobi, the so-called friends wakakuja wakamuingiza kwa mikato, kwa mikato, kwa mikato, akaingia akapotelea hapo. Na let me tell you something, some of the TikTokers unaona wakioperate, they are operating under cult. Unaona hizi malion, ma universe, mtu amekaa tu chini, all of a sudden mtu anatoka from nowhere anakuja anamtumia. Hizo sio vitu za kawaida. Guys, I want you to sit down and think about it. And Chira has really suffered. Chira hata nyinyi mnamuona kwa video zake akisema he had no friends to call and tell nimelala njaa. But wakati ambao hata kuna video ingine anafanya akisema nitakufa na watu watachanga na wataniongelelea kutoka. Chira alifanyanga hiyo video mwezi wa tano, mwezi wa Novemba. Mwezi wa Novemba akasema nitakufa, watu watachanga, na 5 months to come every live, kwa live zote people will be talking about me. Now that is definitely what is happening. Go and revisit his YouTube channel, his TikTok accounts. Utaona. Na to make the matter worse, ndio muache kuona watu kama ni wajinga. Hiyo account ya Chira bado inafanywa kazi, unaona tu ikiwa online. Muniambie ni nani mwenye ako na simu ya Chira, badala simu mupee familia, munaendelea tu kukaa nayo.
Mwambie watu haikukuwa accident, mwambie watu Chira vile mulimuingiza kwa hizo macult. Alafu juu guys, hii ni kitu inaonekana. Unaona tu Chira vizuri akisema mimi am a devil worshipper. For real am a devil worshipper, eh? So waliona huyu mtu ataenda alewe anini wamumalize, akuja atangaze kila kitu hapa. Wakaona heri kumumaliza before awatangaze. Chira has totally suffered. Na lazima ukweli usemwe. Naomba tu mtu mwenye anajua hii story ni watu watatu. Tafadhali mkuje because the spirit of that boy will never ever rest. Wacheni hivyo mnatuambia tuko na mshene, tuache story ya Chira. Hapana. Ni spirit ya Chira inawasumbua. Juu haujui video mali zilitoka, haujui ni kwa nini zilitoka huko, haujui ni kwa nini walifanya hivyo. The spirit of that boy will hunt you. Eti mnasema, oh, who are you? You are yapping in social media. Mbona Shoshi mwenyewe aongei? Shoshi hawezi akaongea. Cheni niwaambie ukweli, ataongea nini Shoshi? Ataongea nini? Shoshi mwenyewe amefunikwa na mapesa, hata hawezi shikanisha kitu yenye inaendelea. Nyi mnasema nini? Mnasema nini? Haya.